E bwana, siku nyingine na tarehe nyingine, mambo yakiwa ya hapa na pale yanaendelea. Tuko Lisbon, mitaa fulani hivi ya Tubuyu 88 katika manispaa ya Morogoro. Tumekutana leo na vijana fulani hivi kwenye Kapu la Bibi. Tunataka kufahamisha nini ambacho tumekutana nacho, vijana wanajishughulisha na nini na wanafanya nini kunako sanaa. Basi usikose kusubscribe Nia 24 TV. Hapa ni Lisbon, tunataka kufahamisha nini vijana wametuandalia leo hii. Mimi ni Faruk Abdallah, twende pamoja.
Yeah. Sound like a fire, fire. Yeah.
Be once again.
Anytime si tunaruka magom, tunakura bata ni furu nyama choma. Stonefire in the house, karibu nyumbani, utatukuta tumeshona. We ni mwembamba mpole pole, nulivyoshona nyuma kakobe kobe, alipsi na shape yani fine. Mimi nakuita mai wendo fine. Nale michezo kusasambua, ongeza mikogo miutanchukua, mana mwembamba wale linakujua, kwenye bedi una moto na nbabua.
Asa nini tena niseme, maana kila kitu kipo. Kipo. Kama mademu wa kumwaga tena wenye swaga hapa kila kitu kipo. Kuna watoto wakali Stonefire. Kuhusu bata usijali, Stonefire. Kumoto te mbali mama we mama we yeah. Kuna watoto wakali kuhusu bata usijali, kumoto te mbali mama we mama we yeah.
Be once again. Hey, hey, karibu Stonefire, muziki double kick masnichi kwetu mtapea yo stop yes. Kabaku kuwa sikujua lini nitakuja kujua kuwa Stonefire ndo baba wa kutatua matatizo, na leo tukatusua Stonefire fire. Leta ta polisi tulikaya kaya tunavimba na kokote tunaingia kusumimba, dada zenu atawambia thank you manager sire ndo zimetimia.
E bwana, kama tulivyokuambia, Nia 24 TV imewatembelea katika eneo la Lisbon hapa Tubuyu, manispaa ya Morogoro. Tunataka kuzungumza na vijana ambao tunawaona kwenye TV yetu, hatufahamu ni wakina nani na wanajishughulisha na nini. E bwana, brothers, mambo vipi?
Da, fresh kama Kama kawaida.
Inakuwaje? Mambo mema?
Sana.
E bwana, watu kupitia Nia 24 TV wanaona leo hii hawajui ni wakina nani, wanaona tu jamaa hawa, hizi sura kama ngeni hivi.
Fresh kabisa.
E bwana, sijajua kama unawatambua au vipi, lakini cha kufanya usisahau kusubscribe Nia 24 TV ili uweze kupata mengi mengi ambayo yanapatikana kwenye Kapu la Bibi. Oya blaza, unaitwa nani?
Bwana mimi sawa sawa.
Utatuambia. Na unajishughulisha na nini pia utatuambia.
Sawa sawa.
Mko kama wakina nani utatuambia.
Sawa sawa.
Karibu.
Kwanza kabisa mimi naitwa Omar Mohamed. Jina ambalo nilikuwa natumia kwenye sanaa, ni mwanasanaa kifupi. Ni msanii.
Brothers hapa.
Mimi naitwa Jerry Naso.
Elnas nani?
Nasoro.
Nasoro.
Yeah.
Ni nani?
Yaani mimi naitwa Jaribu Nasoro. Jina langu la kawaida, jina langu la muziki ni Jerry Naso, ni
Brothers hapa unaitwa nani?
Ya, mimi naitwa Abdul Ramadhani. Lakini jina ambalo natumia kwenye masuala ya sanaa naitwa kama Shine Star. Nipo kwa ajili ya sanaa.
Flora.
Okay, mi naitwa Alex John kwenye sanaa maarufu kama 10P.
Tempi.
Yeah, of course.
E bwana, kama ulivyowasikia wamejitambulisha kwa majina Nia 24 TV. Tunataka kufahamu sasa, mko wanne,
Yeah.
mnafanya nini kwenye issue gani? Mmeanzia wapi na mnataka kutuambia nini leo hii? Mmeanzia wapi kwenye sanaa? Yaani kabla ya kuwa hivi mlivyo hapa, ulianzaanzaje sanaa?
Sawa. Kwanza kabisa mimi nakumbuka ni mwanzo kabisa ni tulikuwa so yani nilikuwa ni mwanamuziki ambao najitegemea.
Yeah.
Umeona?
Yeah.
Mpaka mwisho wa siku tumekuja tumeungana kundi kama kundi.
Yeah.
Umeona? Kundi ambalo linaitwa Stonefire.
Stonefire.
Stonefire ni kundi ambalo linafanya muziki.
Yeah.
Ni kundi ambalo yani linafanya vitu vizuri. Ni kundi ambalo linafanya sanaa kiujumla.
Stonefire. Brother, nini maana ya jina Stonefire?
Stonefire bro ni jiwe la moto.
Jela moto.
Ina maana kwenye kundi kuna vitu vingi sana hapa vya moto vibaya mno.
Ah.
Yeah.
Je, kabla ya Stonefire brother, ulikuwa unajishughulisha na nini?
Na kabla ya Stonefire nilikuwa najishughulisha na muziki, ila nilikuwa ni kama solo artist, nilikuwa solo artist.
Ah.
Na sasa hivi nipo katika kundi la Stonefire.
Brother, ulikuwa na ndoto za kuwa mwimbaji au imekuja tu umeamka asubuhi, yani umelala maskini umeamka tajiri?
Yeah. Ilikuwa ni ndoto pia na kipaji.
Una kipaji.
Yes.
Hebu toa kionjo kwanza tusikie. Kwenye iko kipaji ili tujue una kipaji, hebu gusa sehemu tusikie.
Yeah. Anytime si tunaruka magom, tunakura bata ni furu nyama choma. StoneFire in house, karibu nyumbani, utatukuta tumeshona. We ni mwembamba mpole pole, na ulivyoshona nyuma kakobe kobe, alipsi na shape yani fine. Mimi nakuita mai wendo fine. Nele michezo kusasambua, ongeza mikogo miutachukua, mwana mwembamba wa leli na kujua.
Bwana, inatosha, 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 inatosha.
Yeah. Hivyo blaza.
StoneFire ndo kundi in the house. Lisbon ndo mitaa ambayo tunapatikana. Nia 24 TV, Faruk Abdallah ndo langu jina. Kuna mengi leo yataendelea. Bwana Blaza.
Naam.
Jamani shida. Oya Blaza, umeoa?
Hapana, mimi sijaoa.
Unasubiri nini sasa? Sasa oya.
Yeah.
Unajua nini?
Yes.
Kitu gani kwenye StoneFire ambacho wewe ulisema hiki sasa? Hiki ni kikimba. Nitakuwa nimewashika baadhi ya watu. Hebu nipe iko kionjo mmoja hapo kwenye StoneFire.
Yeah, labda nizungumze tu kwa kifupi. Unajua kabla sija katika kundi la StoneFire, nilianza muziki muda kidogo kama mwaka hivi.
Yeah. Yeah.
Ila sasa kuna kitu ambacho watu ambao nilikuwa nao mtaani ile walikuwa hawaamini kitu gani mimi nafanyaje, hawaamini kitu ambacho nakifanya mimi.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo nilipoingia katika kundi la StoneFire nimependa kuwathibitisha na kuwaaminisha watu kuwa kuna kitu nakifanya. Kwa hiyo StoneFire ni kitu ambacho naamini kinaweza kanifikisha mimi sehemu yoyote kwenye ndoto yangu ya music.
Moto wa jiwe.
Yeah.
Bwana Blaza.
Yeah, sasa.
Muda mrefu sijakusikia.
Yeah.
Hebu nipe kionjo. Kabla hujafika StoneFire kuna vitu fulani ulikuwa kwa navyo.
Yeah.
Nataka nivisikie sasa.
Yeah, of course. Vitu vingi nilivyokuwa navyo kabla sijafika StoneFire. Namba moja ni kwamba sema basi usijali kama pesa nitakupa, iko vipi mitikasi nipate uhakika, si ulipanga promise kwamba home tafika, asubuhi mpaka night sija kuona kabisa, sikia ma yes, usijefanya nkadata kwako hoi tabani, usijenipa pressure misina rayo au umenipa rimbwata, si ulisema nisijali wendo wangu wa maisha. Hivyo ni vitu ambavyo nilikuwa kabla sijafika StoneFire.
Bana, nimeona jamaa wana vitu. Sawa, wana vitu vingi sana. Lakini sasa ambacho nataka tukifanye kwa pamoja. Nyimbo si tumefanya pamoja?
Yeah, of course.
Nataka niwasikie. Nawapa dakika fulani hivi. Hebu za kufanya kitu. Yaani nataka niwasikie kwa sababu StoneFire moto wa jiwe, tunataka tuone kweli ni moto wa jiwe ama moto wa mabua. Tunataka kufahamisha watu wa Nia 24 TV waweze kufahamu nini ambacho kinaendelea.
Okay.
Hivi vitu vinapatikana sio sehemu nyingine Lisbon, maeneo fulani hivi ya 88 Tubuyu, manispaa ya Morogoro.
Yeah. Yeah.
Nataka kuzungumzia kitu fulani hivi. Nataka niwasikie sasa kwa pamoja.
So like fire, fire, yeah, yeah.
Be once again.
Anytime si tunaruka magom, tunakura bata ni furu nyama choma. StoneFire anyhow, karibu nyumbani, utatukuta tumeshona. We ni mwembamba mpole pole, na ulivyoshona nyuma kakobe kobe, alipsi na shape yani fine. Mimi nakuita mai wendo fine. Nele michezo kusasambua, ongeza mikogo utanchukua, mwana mwembamba wa leli na kujua, kwenye bedi una moto na nbabua.
Asa nini tena niseme, bana kila kitu kipo. Kipo. Kama mademu wa kumwaga tena wenye swaga hapa kila kitu kipo. Kuna watoto wakali usubata usijali umoto wote ambali mama we mama we yeah.
StoneFire. StoneFire.
Kuna watoto wakali usubata usijali umoto wote ambali mama we mama we yeah.
StoneFire. Be once again. Huh. Hey, hey, karibu StoneFire. Muziki double kiki masnichi kwetu mtapea. Yo stop, yes. Kabla kukuwa sikujua lini nitakuja kujua kuwa StoneFire ndo baba wa kutatua matatizo. Na leo tukatusua StoneFire, fire. Leta tapolisi tulikaya kaya tunavimba na kokote tunaingia kusumimba. Dada zenu atawambia secu manager sile ndoto zimetimia. Kwako ebiduge mtari kazia kama pochi.
Oya, hebu ngoja kwanza, zima biti. Ngoja, ngoja, ngoja kwanza, ngoja kwanza, ngoja kwanza, ngoja kwanza.
Yeah. Yes.
Oya, hii ngoma video lini kwanza?
Yeah, hii track video soon kwa sababu video tushafanya bado ile kuitambulisha.
Mnasubiri nini?
Haitachukua muda sana.
Oya bro, unasubiri nini?
Bado ku release tu video tusha.
Oya, hii StoneFire ina uongozi.
Yep.
Yeah, of course.
Yaani imeenea.
Yeah.
Ina mkurugenzi na meneja.
Stonefire na uongozi.
Na kila kitu kama tulivyozungumza katika nyimbo ya.
Ina maneno, yeah.
Yes, yani kila kitu kipo ndio maana.
Tunasubiri nini sasa? Bwana, mtazamaji wa Nia 24 TV, Kapla Bibi leo hii maeneo fulani Lisbon ndani ya Tubuyu. Faruk Abdalla ndio langu jina, usisahau kusubscribe.
Nia 24 TV. Haya ni mambo ambayo yapo leo yataendelea kuwepo. Kwa hiyo nini cha kufanya? Endelea kututazama, kutufuatilia tuweze kukufahamisha. Sasa nini unajua cha kufanya?
Naam.
Hii ngoma itoke, hii video itoke ili tuone nini kitu gani kinafuata.
Yes.
Mnasubiri nini? Oya, sasa hii ngoma, hii idea itoka kwa nani?
Yes.
Nani alikaa akasema tutoe hii ngoma? Na aliwaza kitu gani?
Eh bwana. Sasa.
Hii track idea ilitoka kwenye uongozi wa StoneFire,
Yeah.
Yeah.
Yes.
wakatuita wasanii wao tujaribu kufanya kitu hichi.
Ndio. Yeah.
Sasa unajua na kweli tukafanya ile ndio mpaka kuja kupatikana kitu kama hichi.
Oya, tangu unajua kwanza hii hatua sio hatua ndogo kama mnavyofikiria, ni hatua kubwa. Mpaka leo hii tumeona tuwatembelea watu fulani wa StoneFire tuweze kupiga nao mastori hapa na pale ya kitaa nini, mitaa fulani ya Lisbon, si unajua?
Ndio.
Sio issue rahisi, unajua? Mshakuwa watu fulani hivi, si unajua?
Yeah.
Unajua ukisifiwa sana unaharibu, ila matendo yataonekana.
Yeah. Yes.
Unachotakiwa kufanya nini? Kuna kitu kinaitwa kukaza au kupambana. Changamoto ni nyingi, sanaa inahitaji nguvu nyingi na akili pia zitumike kwa wakati mmoja.
Wakati
Sasa cha kufanya nini? Tukaze ili tuweze kufanya nini?
kufika
Kazi.
Yes.
kweli.
Umenielewa?
Sawa.
Kazi kazi. Sasa nataka kuzungumzia kitu kimoja. Kuna mabadiliko gani kabla hujawa msanii na sasa? Yaani maisha ambayo ulikuwa unaishi kabla hujawa msanii kwenye sanaa na sasa.
Okay. Sawa sawa. Eh bana, mimi mabadiliko kwa upande wangu naona mabadiliko makubwa sana.
Ndio.
Kabla sikuwa msanii na mpaka sasa nakuwa msanii.
Ndio.
Cha kwanza kabla sikuwa msanii kwamba nilikuwa ni mtu wa njaa kinyoma, nini kinoma, ni njaa muda wote. Lakini sasa sili njaa, meneja Sire yupo, Ebidu yupo, nafanya ninachokitaka, chochote ninachokiongea katika kampani yangu.
Manager ndio kila kitu blaza.
Yeah, of course nakula, nafanya nini na shiba kwa sababu ya kampani yangu ambayo niko nayo, meneja Sire, Ebidu, ATM, yani mambo yako safi kiufupi.
Yes.
Hivi unahisi blaza mtu anaweza akakudhamini akawa mdhamini wako tu kama hajaona mafanikio? Yaani uwe mtu wa kubebwa bebwa tu afu akudhamini hivyo hivyo.
Hiyo ngumu sana brother katika tasnia hii.
Nini ambacho unataka kutuambia kwamba ni ubora wenu ndio umewavutia kupata mkurugenzi na meneja?
Yeah, mimi naamini ni ubora pamoja na nidhamu ambayo tunayo, kwa sababu hata mtu akaamini kuwa nikiwa nao tunaweza kufika sehemu fulani.
Blaza, hapa kitu gani ushawahi kumkosea meneja ukasema da, leo sijui tukikutana naye tunafanya nini?
Leo kwanza nimefurahi sana kwa sababu yani meneja sikuwa kumkosea chochote.
Ah. Jaye.
Sijawahi kumkosea chochote. Ila kuna baadhi ya vitu ambavyo yani unajua si binadamu, kukoseana kupo. Tunakoseana, tunapatana, mambo yanaendelea.
Unajua nini bro?
Yeah.
Mimi udhaifu wangu yani siwezi kukaa. Haijawahi kupita hata siku moja nisiwaze kwamba leo kwenye Nia 24 TV naweka kitu gani, story gani leo nitafute.
Yeah. Yeah.
Ndio udhaifu wangu. Sasa wewe udhaifu wako ni
Mimi kwa upande wa StoneFire udhaifu wangu ni kwamba siwezi nikakaa kwa siku ikapita bila kuandika mstari hata huo hata mmoja. Lazima nitengeneze kitu kwa sababu ya StoneFire kila siku inapofika.
hiyo nzuri.
Yeah.
Sasa nini bro?
Yeah.
Umeoa?
Hapana, bado sijaoa.
Unasubiri nini?
Na bado kwa sababu
Afu hili kundi vipi kila mtu hajaoa? Masubiri mpaka mtoe video?
hamna, bado tuna vitu vingi bro ambavyo vinatudai.
Yeah.
Anayekusababisha tukuone hivyo ulivyo ukitoa meneja na mkurugenzi.
Mimi mwenyewe na nidhamu yangu tu.
Wewe mwenyewe vipi bro?
Yeah. Nidhamu yangu.
Oya, sasa blaza, unajua huu umri kama unafanana fanana hivi kama sio kuendana.
Yes.
Yeah.
Jitihada gani mnazifanya kuhakikisha hatujui, mimi sijui na wanaotufuatilia hawajui kwamba meneja ana umri kiasi gani.
Yes. Yes.
Mmemzidi umri au amewazidi? Sasa mnajitahidi kufanya nini? Jitihada gani mnazichukua kuhakikisha nyinyi hapa wanne nidhamu inakuwepo, mkiambiwa hiki mnafanya? Si mambo mengi, vijana wanatuita mambo mengi kama unga wa ngano vile,
Yeah.
Yeah.
yani chapati, mandazi, vitu kibao.
Kweli kweli.
Kwa hiyo jitihada gani mnazifanya kuhakikisha kwamba nidhamu inakuwepo?
Kitu ambacho tunakifanya sisi yani navuta picha kama mimi kama wewe ni marafiki, umeona? Au labda nafanya kazi sehemu moja, umeona? Yani mimi nitajitahidi sana yani kukufuata wewe kitu ambacho unakifuata wewe, unajua ili tuende sawa. Na wewe ndio sasa cha kufanya ili mdumu sasa katika urafiki au katika kazi.
Yeah.
Umeona? Unifuate mimi ninachokihitaji ili tuende sawa. Kwani ni kuvumilia tu mapungufu yale ambayo tuko nayo sisi binadamu.
I say brother hapa, una muda gani tangu uko Stonefire?
Yeah.
Yaani ili kundi limeanzishwa na muda gani?
Okay, kundi halina muda sana tangu limeanzishwa.
Ndio.
Kundi limeanza muda mrefu. Sawa, ila Stonefire nakumbuka wakati kipindi naanza tu ila kama mwaka mmoja nadhani ya. Ila sisi tumeingia hivi karibuni. Stonefire hapo awali ilikuwa na wasanii wawili tu, sasa hivi tuko wanne.
I say.
Kwa hiyo ina muda mrefu Stonefire, ila kwa sasa sisi tunaweza kuzungumzia na miezi 6 kwa upande wetu.
Yeyote anaweza akajibu hili swali. Kitu gani kimewavutia manager na mkurugenzi kuja kusema mimi bana
Mm.
nawekeza hapa?
Okay.
Unajua neno kudhamini mtu, yani mdhamini uongozi, kwamba mumsikilize vishida shida vidogo vidogo hivi, baby ana kiatu nini, vocha nini, masuala fulani fulani hivi.
Yeah,
Au kaja Shem si wa mkoa?
yes.
Umekubali kama wa mkoa? Kashuka Msamvu bana, kashuka terminal pale. Sasa inakuwaje? Mimi msanii mkubwa, naendaje?
Eh.
Nitume bodaboda atachafuka.
Eh.
Oya meneja bana, usafiri upo.
Shemeji yako kaja. Ya.
Usafiri upo. Hata baiskeli ni usafiri, ila simaanishi huo.
Yeah. Kuna level fulani
Umeona kuna level fulani. Wewe wenyewe watu wakubwa bwana. Kwa hiyo nini cha kufanya unamstua?
Kweli kweli.
Oya bro, inakuwaje meneja? Shemeji yako kaja.
Cha kwanza mimi tumshukuru Mwenyezi Mungu, yani uongozi wetu au management yetu sisi. Yani ni uongozi ambao wanatujali sana sisi wasanii wake.
Eti.
Umeona? Yani muda wote wakati wote unapopiga simu, unapoeleza jambo lako yani ni wepesi sana kusikiliza na kutendea na kutatulia.
Kutatulia.
Yeah.
Hiko ni kitu ambacho tunamshukuru Mwenyezi Mungu, ametupatia watu ambao yani viongozi wazuri, watu ambao wanasupport na wanajali, sio kwa sababu sisi wote binadamu, unajua tunapushiana kwa kila hali na mali.
Wanajali.
Nia 24 TV, Kapu la Bibi. Usisahau kusubscribe ili tuweze kwenda pamoja. Maeneo fulani ya Lisbon, Tubuyu, tunapiga piga story na washikaji fulani hivi, wasanii wa Stonefire.
Stone Fire.
Kuna vitu nimevisikia pale. Ile nyimbo ukifuatilia kwa kipande kile kidogo, mimi nimegundua kuna mtoto fulani hivi amazing anasifa sifa na kitu fulani hivi.
Kila kitu, kila kitu.
I say kile kilevi tuko wengi.
Yes. Kweli kweli.
Sema mimi simo. Kile kilevi watu wengi sana, mambo fulani hivi.
Yes. Ndio.
Kuna mtu ambaye yani anafahamika mtu fulani, ndio maana mkafanya mkaja na hilo wazo au bosi akatoa hilo wazo au ni nyimbo idea imekaa, watu wamekaa wakaamua waifanye hivyo.
Yaani iko vipi?
Yeah.
Yani.
Hiyo haipo ndani yetu, sema sasa tunapofanya kitu usijiangalie sana wewe, unaangalia na jamii ambayo inakuzunguka.
Yeah. Naangalia na jamii inayokuzunguka.
So, unajua watu sasa hivi wanapenda sana vitu gani?
Yeah.
Kwa hiyo fanya kitu ambacho hata mtu yote akikisikiliza anaweza kahisi kama tunamuongelea yeye.
Eti.
Kwa hiyo sio kama kwenye crew ndo kuna
Lakini oya, bro, hauna shemeji mwenye sifa kama hiyo ya Stonefire? Eh? Oya, leo hii watu wengi wanafuatilia Nia 24 TV na kuna wengine wageni wataongezeka kupitia ninyi, kwa sababu lazima umwambie shemeji, angalia kilichotokea.
Yes. Yes. Mm.
Shem leo hii akikuona
Mm.
kwenye Nia 24 TV, Kapu la Bibi leo mitaa fulani hivi Lisbon, akaona unapiga story na nini, umerushwa.
Yes.
Alafu jana yake ulimwambia mambo yameendaenda kona.
Mm. Yes.
Auoni inaweza ikawa sababu akasema tuachane.
Hapana, sio kwa sababu mimi nachojua, yes, kwa sababu uweza ukaishi leo afu usijue ya kesho.
Okay.
Yeah.
Japo kupanga ni kuchagua.
Japo kupanga ni kuchagua, lakini sema uwezo ukatekeleza ni kile kitu ambacho umekipanga leo. Yaani ni mara chache sana.
Brother hapa, meneja akikwambia kitu gani huwezi kukifanya, siku hiyo hiyo unaacha, unatoka kwenye kundi yani.
Ni kitu ambacho kipo ila kwa hapa siwezi kukizungumzia. Unajua nitamjibu kimafumbo lakini siwezi nikakiweka dhahiri. Meneja akiniambia michezo ya kucheza yope mimi siwezi. Kwa hiyo naweza nikatoka kwenye kundi.
Bana, nini cha kufanya?
Yes.
Kundi tunatakia mafanikio mema, lakini tukazi. Kitu muhimu sana, kazi iendelee.
Yes.
Yaani tufanye kazi na kazi iendelee.
Iendelee.
Hii ni Nia 24 TV. Kapu la Bibi leo tunapiga story kuweza kufahamu nini sasa. Nini utawashauri wale ambao hawathubutu? Yaani wana kitu ila hawajajionyesha kwamba naanzia wapi. Kuna msanii leo hii anatamani kuwa kama wewe hapa.
Yeah.
Tunapiga story leo hii, unatufahamisha nini ambacho unacho. Unamshauri nini?
Mimi nawashauri watu wengi ambao wana vipaji wasikae kimya. Kama una kipaji, jaribu kuzunguka ili kuonyesha kipaji chako, na kama una nia basi utafanikiwa.
Si leo hii mpaka tunakutana na uongozi wa Stonefire, tumepitia mengi sana, umeona hivyo yani.
I say brother, siku ya kwanza kabisa kusema leo, yaani kuna mtu akakupigia simu, oya dogo, hebu mcheki na mwenzio na mwenzio na mwenzio, nataka kuja kumiliki kundi hilo. Ulijisikiaje? Yaani ulivyopokea hiyo simu ulijisikiaje siku hiyo?
Bwana, naweza nikasema ni yani sio kuzungumzia yani ni fly na gani? Ni fly, yani ni fly mpaka basi yani. So kwa sababu yani ni kitu ambacho hakijai kutokea, afu kikaja kitokea, yani ni kitu ambacho sijai kukiota.
Sema nyewe jamaa kama mnaongea sana hivi. Nataka nisikie Stonefire. Tuliishia, kuna kipande fulani tuliishia hivi.
Yeah.
Hebu tuendelee.
Seme maana kila kitu kipo, kipo. Kama mademu wa kumwaga tena nyeswaga hapa kila kitu kipo. Sasa nini tena niseme? Bana kila kitu kipo, kipo. Kama mademu wa kumwaga tena nyeswaga hapa kila kitu kipo. Kuna watoto wakali kuhusu bata usijali, kumotote ya mbali mama we yeah.
Stonefire, Stonefire, yo man,
Kuna watoto wakali kuhusu bata usijali, umotote ya mbali mama we yeah.
Stonefire, yo man, selector, yo oh, Stonefire, tuko fiti mazee, kitani wakuda chokambapo teze washachoka tizito wakiwisha Stone tuko fire vizuri mnavipata mbata manzi kambi iko fiti sio revo za machoko bata zipo ladha zipo neti iko fiti kila kona na mojiko no
Washachoka na tizito tupo wapo
No try, kila
friend kila ukicha yetu tuko fine kitani wakuda choka mba off friend no try kila makona bata finte size cause for chinene kitani mabuda chari kama not for bari kwa wale marastafari Stone tuko fire basi tuache tutaware
no try.
Asa nini tena niseme, maana kila kitu kipo, kama mademu wa kumwaga tena nyeswaga hapa kila kitu kipo.
oh kipo
Kuna watoto wakali kuhusu bata usijali, umotote ya mbali mama we yeah.
Stonefire, Stonefire,
Kuna watoto wakali kuhusu bata usijali, umotote ya mbali mama we yeah.
Stonefire, Stonefire, Asacha nikamsamba mama, unaniona vyokata sana na getosha vunja chaga sana na tukicheza kibao kata mwana
Ayaya ayaya asa katika katanyonga ingia kati zungusha alichokupa mama tena basi toneshe tena katika katanyonga ingia kati zungusha alichokupa mama tena basi toneshe.
mnavikata basi tuonyeshe mnavikata
Yeah.
Kwenye maisha kila mtu ana role model wake. Mimi ukiniuliza nitakwambia mtu fulani natamani kuwa mtu fulani. Unaona? Ukiniuliza cheo nitatamani kukwambia natamani kuwa cheo cha mtu fulani. Sasa brothers hapa ni msanii.
Yes. Yes.
Lazima kuna maisha fulani ya msanii fulani, au unatamani kuwa kama mtu fulani. Unatamani kuwa kama nani? Umfikie nani? Ikiwezekana hata umpite.
Bwana, kikweli yani kwa mimi kama mimi yani kitu ambacho nakitamani sana.
Yeah. Yeah.
So kwa sababu ni msanii ambaye nampenda, ni pacha wake.
Watu fulani.
Pacha wake.
Na unawishi one day uje kufanya naye kazi, uongo?
Ipo siku moja tu Mwenyezi Mungu akibless, hiyo kitu kitawezekana, kitafanyika. So kwa sababu ni msanii ambaye nampenda, ni msanii ambaye namsikiliza ni kila siku. Kwa ni msanii ambaye ameniingia nini kwenye damu sana.
Brother, unatamani kufanya kazi na nani?
Yeah. Of course kabla ya kujibu hilo swali naomba nikwambie kitu kimoja.
Yeah.
Mimi ni msanii artist, nafanya kila aina ya nyimbo, kila aina ya style ya muziki.
Yeah. Yeah.
Mimi kwa upande wangu hakuna mtu anayemkubali katika music kama Diamond Platnumz, nikimaanisha Nasibu Abdul. Nampenda sana of course kwa sababu umenikuta leo nachana, lakini kuna wakati mwingine ukinikuta nimesimama katika nafasi za Nasibu utanikataa.
Yeah. Na ukiongeza juhudi inawezekana.
Yeah. Yeah, inawezekana, naamini hivyo.
Inawezekana. Kwa hiyo unatamani one day uje kuwa,
Tena nimpite kabisa yani, sio kuwa kama yeye. Nimpite kabisa.
tamani kuwa kama kundi gani? Kuwa kama wasanii wa kundi gani hapa nchini au nje ya nchi? Maana ni nyinyi, kwa sababu mna malengo yenu, tunataka tufanye hiki na hiki na hiki, tuzidishe hiki, one day tuwe watu fulani fulani. Kwa hiyo ni wakina nani mnatamani nani? Mnatamani kuwa kama wakina nani? Kama kundi gani?
Vizuri. Vizuri sana. Yaani Stonefire kitu ambacho nakiamini yenyewe. Yaani tunatamani kuja kuwa ni kundi kubwa kama Stonefire.
Stonefire ni crew.
Yeah. Yeah.
Ukizungumzia tunatamani kuja kuwa kama nani? Na mama basi kabisa tuje kuwa kama watu fulani, sawa?
Yeah, yeah.
Kwa undani zaidi Stonefire tunaamini kwamba Zamani kwa kuna neno, kuna kundi fulani lilivuma sana, lilifika sana.
Yeah.
Alafu siwezi kuzungumzia nini Young Money.
Yeah.
Yeah, of course Young Money. Lakini sasa hivi natamani tuwe kama Wigos. Unawafahamu Wigos? Ya wale jamaa wanatisha sana. Natamani Stonefire tuwe hivyo.
Hayo ni maneno ya Stonefire.
Yeah.
Wanatamani kuwa kama Wigos. Na kwa sababu wanatisha na nyinyi mna jitihada, huenda mkawa kama wao.
Inawezekana.
Tunawatakia afya njema, cha msingi tunzeni damu.
Asante.
Okay.
Kutunza damu ndio kitu cha muhimu kushinda vitu vyote. Afya kitu cha msingi sana, mengine yatafuata.
Okay.
Kwenye mafanikio hapakosi challenge.
Yeah.
Kwa hiyo tusiogope challenge, tuziface, tuzikabili. Yaani challenge tuzitumie kama njia ya mafanikio. Kila sehemu kuna vichallenge fulani fulani hivi. Unajua nyewe mshakuwa watu fulani hivi, ukipita unanyoshwa kidole.
Yeah.
Yeah.
Unajua?
Sana, sana.
Watoto vipi? Toto.
Hizo ni changamoto. Hizo changamoto tunakutana nazo sana, si unajua changamoto tunakutana nazo sana, sema tunajicontrol sisi kama sisi, tunaangalia tupo kwa ajili gani.
Ni kawaida hilo.
Bro vipi, unao wanne watano?
Kwa upande wangu mimi sina hata mmoja.
Hakuna msanii wa hivyo. Unajua wewe ni kama tunda la apple yani.
Yeah, wapo ila kwa upande wangu sina hata mmoja, so bado sijaamua maamuzi hayo.
Pita. Kwa hiyo ni watu ambao wanakufollow wewe.
Yeah, alafu mimi sina time kiukweli. Yeah.
I say bwana. Umaarufu nao unatesa eh?
Sana.
Eh bwana, balaa zito.
Eh?
Sana.
Balaa zito.
Maarufu changamoto.
Sema bro, ni kweli ya kweli hayo? Na wewe una?
Yeah.
Una vipi babu? Eh?
Sina.
Una mkoa gani huo? Eh? Una nini? Yaani kwa nini usiwe naye?
Ah, unajua.
Eh?
Bado ni mipango yani.
Mipango.
Yes, yeah.
Unajua nilikuwa natamani hapa tuwe kila mtu na pair.
Ikifikia basi.
Kila mtu tuwe na pair. Tuwe na pair yani kuna mtu hapo, kuna bodyguard nyuma.
Yeah, of course.
Lakini wa kike bodyguard. Kama nilikuwa nasikia mnapigia pigia simu au mlikuwa mnapigia simu watu wengine.
Ama ni marafiki tu.
Labda mnapata muda wa kukaa nao na kushauri, oya baby, pale umeimba hivi, ungetakiwa ufanye hivi. Huo muda unapatikana?
Iko kitu kipo.
Kipo?
Eh.
Naona sasa mlipo. Mniambia hamna nyie.
Ah,
Oh, neno baby hilo.
Alivyotiga.
kwa upande wangu iko kitu kipo.
Kipo. Bwana huyo anakutakia mema.
Iko kitu kipo.
Ni mtu wa kumshikilia tuweze kufanya kitu fulani.
Yeah. Yes.
Sasa nini ushauri wenu? Mnaniahidi nini?
Das.
Nikija tena nitakuwa kuna jipya gani mnalo?
Yeah, ni kikubwa zaidi kwanza ni kuomba uzima kwa upande wetu sisi na kwako pia.
Yeah.
Ya, na kingine ambacho tunakuahidi, tegemea mkubwa kutoka kwetu.
Yeah.
Kama sasa hivi tuna project nyingi, japo tumeanza kuizindua hii moja tunaizungumzia leo.
Yeah.
Kwa hiyo ukija leo tunazungumzia track moja, si tunakuahidisha kitu na tunakuaminisha, siku ukija tutakuwa tunazungumzia album ya Stonefire.
I say makofi bwana, makofi. Makofi. Unajua hiyo ni hatua kubwa, sio hatua tu, ni hatua ya mafanikio.
Sana, sana. Sana.
Na ndio tunayohitaji wote. Sote hapa unavyotuona, sio kwamba tupo tupo tu kupiga piga story na nini tupoteze time. Tunahitaji Morogoro, tunajua yani Morogoro kiusanii sanii iko vizuri, ni mikoa ukitaja Morogoro watu
Yeah. Tupo wengi sana.
mtu hapati maswali mengi mengi.
Yeah.
Nini cha kufanya? Kukaza, nidhamu inahitajika
Yeah.
Yeah.
kwenye uongozi. Sikiliza, ukiwa na shida unafanyaje?
Unasema
Lengo letu kufanya Morogoro iwe Morogoro mpya.
yeah.
Sawa sawa.
Kapla Bibi Nia 24 Faruku Abdalla, langu jina, twende pamoja. Baada ya hapo, baada ya kumalizana na jamaa zangu hapa, tutatafuta tena uongozi wa Stonefire tuweze kuzungumza. Kuna meneja tumeambiwa, kuna mkurugenzi, hatumjui.
Yeah.
Inawezekana hawa jamaa wanatuchukua chukua tu. Nataka kukufahamisha kama watu wapo.
Wapo.
Endelea kufuatilia Nia 24 TV, usisahau kusubscribe kwa sababu hicho utakachokifanya ndio kitasababisha sisi tuendelee kuwepo hewani.
Yo, yeah, man selector. Yo, Henrietta Sola, she's my daughter. Yeah, Henrietta Sola, she's my daughter. Weso kimada, cute kama rider. Kwako niko tule Russia naida, nyuma kibanda, figure banda, chuchu bidi bombi na fili kuja bramba. Hey baby boo, sweet sugar bombi, sugar tamobera.
She got a
Hey baby boo, sweet sugar bombi, sugar tamobera.
Eh bana, mbona kama mzuka fulani hivi?
Hey baby boo, sweet sugar bombi.
She got a more better.
She beautiful, she like MB. She was a better, yeah.
Hey, my baby Dalisa, Chuchu Sasita.
My baby Kalisa. Chuchu sasita, mimi na mboli katika.
Nimwage karita eti mtani na sifa wengi shakata Chelsea Hamisa shapiga.
E bwana, nia moja taifa moja, kama tulivyokuambia tumetoka kuzungumza na STONEFIRE Crew. Sasa unajua kila sehemu kuna uongozi. Sasa tunataka kuzungumza na watu ambao tumeambiwa ni viongozi, watajitambulisha kwa majina na kila mtu cheo chake. E bwana, kulia kwangu hapa brothers wapo. Kwa hiyo nini cha kufanya? Lakini nakukumbusha usisahau kusubscribe Nia 24 TV Kapla Bibi. Tuko mitaa fulani Lisbon, mitaa fulani hivi Tubuyu na 8 manispaa ya Morogoro. Mimi na wewe usisahau kitu cha muhimu. Faruk Abdalla langu jina, twende pamoja. Oya, blaza unaitwa nani?
Mimi naitwa Sile.
Mambo vipi kwani?
Mambo fresh, niambie.
Shwari, harakati.
Safi, uko fiti?
Niko vizuri blaza.
Au sio? Fresh, tumefurahi kuona.
Mimi naitwa Ebidu au Kining'iniza, maarufu Kining'iniza mitaani huko.
Blaza anaitwa Kining'iniza. Kama utaki wewe, ila hilo ndio jina sasa. Bana bro, wewe ni nani?
Mimi ni mkurugenzi katika hii grupu ya STONEFIRE. Ni mkurugenzi.
Blaza hapo.
Mimi nipo kama main manager yani natoa huku na mimi ndo chanzo kwanza kuwatafuta watoto kokote. Nikafika siku moja wanazagazaga nyimbo zao mitaani da. Nikapita maeneo ya Stone ya Lisboni pale. Kafika wadogo wametulia pale, dogo mmoja anaimba imba lakini nikamtizama kwa mimi kama mimi. Nikakaa siku ya kwanza, siku ya pili nikamtafuta yule mtoto. Nikajua huyu mtoto huyu ana vitu. Ah bwana mimi niko na kakuta pale dogo mmoja anaitwa Teni. Akanambia mwanangu na watu wangu kama wawili watatu hivi. Nikakaa nikaja kuwasikiliza mwanangu. Nikaona kweli wadogo wanaishi. Wanaweza. Nikaamua ile nikamtafuta huyu hapa pacha yangu hapo. Nikamwambia bwana kuna wadogo mitaani wanaweza. Na kipindi hicho tupo na msanii mmoja hivi, Jerry Naso, ndo alikuwa kidogo ndo tunampa support fulani.
Saizi uko wapi huyo?
Dogo yupo naye ndo wa kwanza pale alitoa verse moja pale, yani ile yenye ya STONEFIRE. Na kweli walivyofika tukawakusanya pamoja pale, tukawapa kama mtihani hivi. Kaambia wadogo sasa nyinyi si mnaweza? Hebu kwanza tungeni nyimbo moja ya kundi hapo STONEFIRE, nataka kidogo hapa ngoma itoke STONEFIRE. Kama ulivyosikia mtu wangu.
Makundi mengi huwa yanaanzishwa lakini huwa hayafikii
Kabisa.
malengo. Mwisho wa siku kundi linasambaratika. Sasa nyinyi mkiwa meneja na mkurugenzi mmekutana, mnahakikisha mnafanya jitihada gani kuhakikisha kundi linaendelea na mafanikio yanakuwepo na maisha yanaendelea? Nianze kwa mkurugenzi.
Kiufupi huwa hiyo inatokana kutokana na uongozi wa kundi pamoja na wasanii wenyewe. Sababu mtakapokuwa kitu kimoja kati ya uongozi na wasanii, basi kundi halitoweza kufa. Kundi litaendelea kudumu. Pia na nidhamu. Nidhamu nayo ni muhimu sana. Wale wasanii watakapokuwa na nidhamu kwa mameneja wao na mameneja mkiwa na nidhamu kwa wasanii, basi wote mnakuwa kitu kimoja. Kwa hiyo hakuna kitu kitakachoharibika. Alafu pia na wasanii, unajua msanii atakapojijua kesha kuwa msanii huwa wanakuaga na ile kujichukulia sifa nyingi yani. Kwa hiyo akishajiingiza katika sifa fulani basi ndo anapotea, sio kama anaweza akadumu. Kwa hiyo ni vitu ambavyo sisi katika kundi yetu tunakaa nao sana kuwaeleza mwende hivi muwe hivi, basi nadhani hatutoweza kuharibikiwa, tutafika mbali sana.
Kwenye mafanikio hapa umeweka njia gani kuhakikisha kwamba mambo yanakuwa na maisha yanafanyaje, yanaendelea?
Yani kiufupi ndio maana tumewaleta wao wote kwa pamoja na tuna uhakika. Yani mimi kwa mimi nina uhakika yani na kazi yao wanaifanya. Ni kiukweli wako vizuri. Kuna nyimbo achana na STONEFIRE hii, wana ngoma kama yani 3-4 ikiachiwa hii, kuna ngoma kama 3-4 hizi zitakuja nyuma yake na hisi kabisa mafanikio yatapatikana.
Na hii ngoma video yake kuna mpango wa kutoa video au inakuwaje?
Yani kabisa video ndio ipo, yani ipo karibuni. Yani kila kitu tushaandalia. Yani kiufupi yani tuko vizuri. Sijui kwa wao labda aje wabolonge wao kama wao, lakini sisi tuko safi.
Wasanii wengine wako pembeni, watu vijana wengine nao kama hawa huenda wako, lakini sio kama hawafanani.
Ni kweli.
Unajua hawa washakuwa watu fulani level nyingine, unaona?
Wao washavuka. Wao washavuka.
Kwa hiyo kuna watu wengine labda mnahitaji kuweza waje wajiunge kwenye kundi lenu, au mnaangalia hawa kwanza mpaka kuna muda mnasubiria ukifika huo mfanye nao kazi.
Kiufupi, yani kwanza inabidi tuangalie hawa ambao tuliokuwa nao. Japo tutawahitaji wengine, lakini kwanza lazima tuangalie hawa ambao wamefikia wapi, alafu ndo wengine nao tutawahitaji. So kama hatutowahitaji bali tutawahitaji, ila kwanza tuna process nyingi za Kuangalia hawa wafike kiwango fulani, afu wengine watakuja.
Mimi na nyinyi tumekutana leo hii kwa ajili ya mawasiliano.
Ni kweli?
Umenielewa eh?
Ndio.
Kaona kazi zenu labda nimefuatilia sehemu fulani fulani, nikagundua kuna kazi fulani mmefanya, nikafanya mawasiliano na nyinyi.
Ndio.
Mkafanyaje?
Tukakutana na
Leo tukakutana. Sasa ninyi Stonefire viongozi nazungumzia, ili mtu akitaka kufanya kazi na nyinyi, either na show yake labda au anataka mkafanye show sehemu fulani fulani, mnapatikana kwa mawasiliano gani, yani kwenye mitandao ya kijamii au mawasiliano gani ayafanye ili kuweza kuwapata nyinyi?
sawa sawa. Sawa sawa. Ndio. Okay, nadhani kwa sasa mtu akituhitaji sisi kuna namba nitazitaja ambao atatupigia kwenye namba hizo. Ni 0718 84 25 34. Ni 0718 84 25 34. Jina Sile. Ukipiga muda wote utatupata. Hata ukimhitaji msanii wetu labda una maongezi naye, lazima utumie namba hiyo. Kwanza umpate kiongozi, alafu ndo utampata msanii.
Of course ndio utaratibu. Lakini je, kuna harakati zozote za kuhakikisha labda mnakuwa kwenye mitandao ya kijamii? Meneja,
Hilo jukumu lipo na ndio maana tuko mbioni sana kumaliza hilo hapo tatizo. Yaani siku yote na yani haichukui hata wiki hata.
Na haliwezi likapita hata wiki.
nyinyi ni watu wazito bwana. Mmekutana na meneja, kuna meneja, kuna mkurugenzi, hamna kitakachoharibika mama.
Hakuna kitakachoharibika.
Stonefire tunaitakia.
Hamna shida.
Kuhusu bata usijali, akumotote mbali mama we yeah. Kuna watoto wakali. Kuhusu bata usijali, kumotote mbali mama we yeah.
Hey, hey, karibu Stonefire, muziki double kick masnichi kwetu mtapea eh eh, ayo stop yes, kabaku kuwa sikujua lini nitakuja kujua kuwa Stonefire ndo baba wa kutatua matatizo, na leo tukatusua Stonefire fire, leta ta polisi tulikaya kaya tunavimba na kokote tunaingia kusumimba, dada zenu atawambia thank you manager, sile ndoto zimetimia kwako ebiduge mtari kazia kama pochi limenune temwa tanipatia afu sikia nina bebera kitanga leo kanipanga, yuko na wenzake anataka kuruka kwa njia ya kata baby, katika katikia nikishika baby, kiuno chechemea taratibu baby, mbone mingia afu nesi tayari message kanitumia.
Stone Fire kuna mambo huko, wanaobisha waje waonesho.
Asa nini tena niseme, maana kila kitu kipo. Kama mademu wa kumwaga tena wenye swaga hapa kila kitu kipo. Kuna watoto wakali. Kuhusu bata usijali, akumotote mbali mama we yeah. Kuna watoto wakali. Kuhusu bata usijali, kumotote mbali mama we yeah.
Yo, Stonefire, tuko fiti mazee, kisan makuda choka mbapo tazee washachoka, tizito wakiwisha, Stone tuko fire vizuri mnavipata muziki, manzi, kambi iko fiti sio levo zama, bata, ladha, neti iko fiti kila kona ni majiko no friend, kila ukicha tuko fan, kisan mabuda choka mbaya offline no try, kila makona banta finte size, cause pochi nene kisan mabuda shari, kama not forget about it, kwa wale mawasa forest, Stone tuko fire basi mtu aje tutaware.
Asa nini tena niseme, maana kila kitu kipo. Kama mademu wa kumwaga tena wenye swaga hapa kila kitu kipo. Kuna watoto wakali. Kuhusu bata usijali, akumotote mbali mama we yeah. Kuna watoto wakali. Kuhusu bata usijali, kumotote mbali mama we yeah.
Asa chanika msamba mama, unaniona vyokata sana, geto ushavunja chaga sana, tukicheza kibao kata mwana.
Asa katika katanyonga, ingia kati zungusha alichokupa mama tena basi.